Ni Ijumaa ya mwezi Juni katika usomaji wa magazeti tukiwa Manzese hapa Bakheresa kuweza kukusomea magazeti ya leo, ambapo tunalo gazeti la Mwanaspoti. Yangu hili gazeti gani hili? Hili ni gazeti la Mwananchi la leo Ijumaa ya Juni 3. Ndugu yangu kwema, kwa
Kwema. Jina kwa jina kwa ofisadi inaitwa Macho.
majina matatu, si ndio? Macho maarufu.
Maarufu Macho.
Tuishi na hili la Macho au tuongeze jina lingine hapa?
Hilo la Macho.
Tuishi nalo. Gazeti la Mwanaspoti linasemaje?
Gazeti lako la leo nimelishika hapa Mwanaspoti, kichwa cha habari cha Yanga kinasema Yanga ya saka.
Wewe kwani kichwa cha habari kimeanza na Yanga?
Limeanza na Yanga. Yanga ndio timu ambayo Yanga ambayo ndio timu ambayo ipo moyoni kwangu.
Si gazeti limeanza na
Yanga ya saka rekodi mpya.
Nabi apeleka mastaa wote gym.
Nabi apeleka mastaa gym. Yaani ngumi za usio bwana.
Aishangaa Simba kumtema Pablo. Niambie, unaizungumziaje habari Yanga kusaka rekodi mpya? Rekodi gani hiyo?
Rekodi hii ni mpya ya kuto kufungwa. Ndio rekodi mpya.
Una uhakika? Kwanza tuweke gazeti pembeni. Rekodi gani hiyo?
Rekodi hii ni mpya ya kuto kufungwa. Mechi yoyote hajapoteza mpaka dakika hii.
Ndio sasa hivi wanaisaka rekodi hiyo.
Rekodi hii saka.
Na vipi sasa kocha Nabi amepeleka mastaa wote jimu wakafanya mazoezi, wakatunishe misuli.
Misuli kuimarisha mwili, kukamilisha mwili wa fiti. Mtoto akija kumpiga pusha akae pembeni yeye mwenyewe akomaa vile vile.
Macho, wewe mchezaji gani unamuelewa sana Yanga?
Pale katika wachezaji wote nawaelewa pale Bangala bana.
Yannick Bangala.
Yannick Bangala.
Mtu wa kazi chafu.
Mimi namkubali Yannick Bangala. Akifuatia na Mayele. Hao ndio nawaelewa.
Sawa, basi tuendelee na habari nyingine hii ya vipi aishangaa Simba kumtema Pablo. Simba wamemwacha kocha yao bwana.
Pablo ni kocha. Wachezaji hana Pablo. Wachezaji wote kawakuta wale.
Ndio.
Kwa hiyo kama kawakuta atasema Pablo sio kocha. Pablo ni kocha. Tunashangaa watu wa Yanga sio kwa sababu gani wamemwacha Pablo.
Watu wa Yanga tena. Unashangaa watu wa Yanga, watu wa Simba.
Pablo ni kocha. Watu wa Simba Pablo ni kocha, lakini washangaa wamemwacha.
Sawa. Basi soma hata habari moja ya Simba Macho.
Hii habari ya Simba. Simba inasema kushusha Msauzi Mkameruni.
Simba wanashusha mtu kutoka Sauzi na Kameruni.
Mkameruni huyo.
Yupo mkali wa mabao Moses Phiri, naye kama kimeeleweka.
Sasa huyu Moses Phiri, mbona Yanga wanamtaka Moses Phiri huyu na wao wanamtaka?
Na nyinyi mnamtaka.
Inakuwaje hapa?
Unaonea wivu?
Pesa hawana sasa hivi. Pesa hawana hao. Hii ni gazeti tu.
Inakuwaje sasa huyu? Kwa Phiri anaenda Yanga.
Phiri anakuja Yanga huyo. Phiri kashamalizana naye.
Hili ni gazeti tu. Ndugu yangu Macho, basi mimi nikushukuru.
Asante.
Wacha niendelee na ndugu zangu wengine. Kaka, habari?
Safi bana, safi.
Wema, unasoma gazeti la Championi.
Naam, gazeti hapa kichwa cha habari juu hapa, Yanga FC yampandia dau nyota Mkongo, aipiku ofa Simba.
Linasemaje hili? Yanga sasa hivi wanatoa mihela tu mpaka wamempiku mnyama.
Hatuna shida sisi pale tuna Mwarabu bwana.
Kumbe mwananchi wewe. Wananchi siku hizi mnasoma magazeti.
Sisi tuna Mwarabu pale.
Mna raha tu.
Tuna raha.
Unazungumziaje swala hili la usajili kwa nini Yanga? Usajili uliopita unaonekana kama umetiki, na usajili wa sasa hivi mtakaofanya unahisi utakuwa wa aina gani?
Sisi tunachomoa tu wachezaji watatu wanne, tunaongezea vifaa vingine kwa ajili ya kuchukua kombe la klabu bingwa mwakani na kushiriki kombe la mabara.
Afrika. Mabingwa wa Afrika watarajiwa ndio nyinyi.
Nataka tushiriki kombe la mabara kabisa yani.
Inawezekana? Mnajiamini nini?
Tunajiamini kutokana na timu tunayo, kocha tunaye na uwezo huo upo. Kutokana na tumeona timu zinazokuja hapa zilizokuwa zinacheza na Simba, kwa sisi yetu tungekuwa tunakutana na wale basi ungefika hata finali labda kuchukua hata na kombe lenyewe ile.
Kwamba Berkane, Orlando Pirates mngekutana nao nyingi kwa mnawachapa hadi kwao.
Tungewadunda nyingi tu yani, tungechukua hata kombe lenyewe hili.
Hadi kwao. Bwana, nchi imani umeitoa wapi wewe?
Imani hii kutokana na soka, soka si nini, mchezo wa wazi, kila mmoja anaangalia, yani unakaa kabisa na soda unakunywa, karanga unakula pale.
Unaonekana. Tuendelee na kitu, tuendelee na habari nyingine bwana.
Yanga mfuata steka Mzambia Sauzi. Yapanda kumtambulisha pamoja na Morrison.
Hii inawezekana hii?
Kabisa kama ninavyokuambia kwamba Yanga pale inamilikiwa sasa hivi na Mwarabu. Yani anatoka tu GSM haribu.
GSM.
Akimtumia engineer mwenye ndo mkuu wa kusajili pale sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ukimwona mwana Yanga anatembea kifua mbele kama toa kiduku, Ujue wewe mwananchi.
Huyo mwananchi halisi.
Wewe mwananchi halisi. Ila ukimuona Morrison bwana, kwa Tanzania au Afrika hakuna kocha ambaye au mwanachama yote ambaye ataweza kumkataa winga kama yule, hakuna.
Umeona kuna jina la Morrison hapo.
Ila pale walishindwa kumtumia kutokana yuko peke yake. Wenzetu kule Morrison yuko peke yake, lakini pale Yanga kuna Morrison wengi. Kwa hiyo atacheza mpira vizuri na huyo tukutu wake. Sisi kule Iviki kule ile ni kambi ya utulivu. Hatuwezi leo tuka hoteli hii, kesho hoteli hii, kesho kuta hoteli ile. Tumekuwa samaki bwana.
Po Avic Town.
Na Kigamboni.
Niambie huyu Morrison arudi tu au ndo basi kwamba tumsubirie
Morrison arudi pale aje kutane na wenzake, walimu wenzake kina Ucho pale wapo, kina Faisal, yani walimu wapo wengi pale.
na wenzake kina Morrison wengi
Yaani wachezaji wote ndani pale wanavaa wana uwezo wa kuvaa ukapteni hapa unaoza.
wa Yanga.
Wa Yanga pale. Wote wazuri yani.
Ndugu yangu kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Abubakari au Timberland.
Abubakar, mimi nikushukuru sana. Kaka, kuna kichwa cha habari kimebakia hapa kimoja. Njoo kimalizie kimoja tu kinamhusu Mayele. Ili hapa kwa unapenda gazeti la Mwananchi.
Ili
Wewe ni mwananchi, tugeukie kule. Kuna habari hapa kuhusu Mayele. Kuhusu Mayele, tusomee hii ya Mayele.
lakini hii ya Mayele, Waarabu wamtega Mayele, kichwa cha habari, wamtega Mayele.
Waarabu kama wanamtaka hivi vipi itakuwaje akiondoka huyo?
Akiondoka kwa pengo kubwa sana kwa mwananchi, kwa sababu sisi wenyewe tunategemea muda mrefu tulikuwa tunashindwa kupata striker. Naona tulikuwa tunalia sana ufungaji.
Wewe ni mwananchi.
Mimi ni mwananchi OG.
Nipe siri ya wananchi wengi kusoma magazeti hapa.
Yaani kutokana na mafanikio ya timu ya msimu huu, Yanga iko vizuri.
Unajua hivi kuna shabiki wa Simba pale tunaweza tukamwita?
Hawakosi.
Mwite basi hata mmoja ndugu yangu aje. Mwana Msimbazi unamfahamu?
Ila wanaponaga hivi sisi wanatufahamu, huwa wanajificha.
Hawataki, ndio maana mimi nimejitahidi kuangalia hapa siwaone.
Hawataki. Wanajificha. Alafu kubwa zaidi ile game ya FA Mwanza ndio imewatoa kidogo imani.
Kuna ndio maana hawaji kwenye kijiwe cha magazeti.
Ndio maana hawaji.
Sawa. Kuna habari bwana, hivi habari ndo zimeisha leo? Mwananchi. Vipi unazungumziaje ya Simba hii kwamba yupo mkali wa mabao Moses Phiri naye kimeeleweka Simba hiyo. Simba wanataka kumleta Moses Phiri huyu.
Sio mbaya kwa sababu hapa Simba na Yanga ndio timu kubwa. Tuna uhakika kama wakimleta basi ushindani utakuwepo, na sisi tunapenda ushindani kwa sababu Simba bila Yanga na Yanga bila Simba haiendi. Unaona?
Sawa, tunamalizia na habari picha ya huku Geita Gold ya shtuka, yajipanga. Geita Gold sio amemfunga mtani kule nani, amedraw naye mtani kule wapi?
Geita Gold ni timu ambayo ilipanda msimu huu, sio mbaya kwenye kiwango, wako vizuri na wanachukua wachezaji ambao walishacheza timu kubwa, ma professional, kwao wana uwezo wa na imani wataleta changamoto kwenye msimu ujao. Wako vizuri.
Ndugu yangu kwa majina unaitwa nani?
Mimi huwa jina la utani wananiita Kikopa.
Kopa.
Kikopa. Yeah, ila naitwa Omari Salum Figa.
Omari sana.
Yeah.
Figa. Omari, mimi nikushukuru ndugu yangu.
Hamna noma.
Bwana, magazeti ya leo yako kama hivyo. Wananchi ndio wametawala kwenye vijiwe vya magazeti vingi hapa Manzese.
Wananchi wamerudi kwenye njia yao walitoka, sio kusema kama wananchi ndio wametawala kwenye vijiwe.
Naona wananchi wengi kwenye kijiwe hichi cha magazeti.
Ndio wenye nchi sasa, ushasema ndio wenye nchi.
Ina maana hamna mwana Msimbazi hapo.
Wa nini sasa kati nyumba ya kupanga? Mpangaji anakuwa na sauti kwenye nyumba.
Tusome gazeti. Hili gazeti linaitwaje hili?
Hii inaitwa wananchi. Timu ya wananchi.
Gazeti lenu hilo.
Ewa. Aziz Ki mashine ya kwanza kutua nasubiri tiketi. Kila kitu kimeenda sawa.
Soma bwana kilichoandikwa hapo wananchi bwana.
Aziz Ki mashine ya kwanza Yanga. Sasa anasubiri tiketi tu. Kila kitu kimeenda sawa.
Ndio, niambie.
Kambole hadi kieleweke.
Niambie unamzungumziaje huyu Stephane Aziz Ki, nyota wa ASEC Mimosas, amewafunga Simba nje ndani?
Kwanza maneno ya kumuongelea sana sana zaidi ya kipaji chake nitakuwa sana sana kama nampaka mafuta au nasifia uongo vitu ambavyo havipo. Kiukweli sisi tuna mshambuliaji mmoja anaitwa Fiston Mayele. Lakini Mayele amekuwa hana msaada kwa wachezaji wenzake kutokana na ile ya uchezaji anayocheza, au wakati mwingine anapata wakati mgumu anapokosa msaada. Kumpata mtu kama Aziz Ki. Mimi mara ya kwanza nilimuona wakati anacheza ASEC Mimosa na RS Berkane.
ASEC Mimosa.
Kabla hata sijamuona mechi na Simba. Nikana muona jinsi alivyokuwa anazungusha na mguu wake kushoto. Wakawa wanamuongelea nani Abdul nani Konati yule. Lakini nikaa nikamwambia mbona Konati anafunga magoli lakini kuna mtu mmoja ambaye ni mwepesi anamwezesha. Nikaja nikamuona ile siku anampiga tenga Inonga anaenda kusujudu uwanjani Taifa.
3-1 Aseki anakufa. Mechi ya pili akakusanya kijiji. Sasa unapochukua mtu kama huyu, shughuli ya Mayele tumeiona Mwanza alivyokuwa anaondoka na mtaa mzima mpaka wajumbe washangazi wote anaingia nao kwenye shughuli. Kumweka upande na huyu ni kuongeza matatizo. Unajua timu ya Yanga haihitaji watu wengi. Inahitaji kama watu kama watatu wanne tu. Ili uweze mmoja hapo huyu hapa.
Ambao ni kina nani hao? Huyu Ki.
Sasa hivi latest ziko nyingi, utasikia kila mtu, unajua kizuri, kila mtu anahusishwa nacho. Yaani kila mchezaji mzuri sasa hivi atahusishwa na Yanga. Kivyo vyote hata walioko upande wa pili. Hata Ahmed Ally naye sasa hivi anaweza akataka kusajiliwa Yanga. Ndio ilivyo.
Huyu semaji.
Huyu semaji meneja dunia la kafu. Naye sasa hivi atamani asajiliwe.
Semaji la kafu. Inataka kuja Yanga.
Kaza Senzo kajaje Manara, sasa hivi tunachukua Morrison, naye atamchukua aje naye asaidiane pale. Si idara kubwa timu ya wananchi, hawezi kuwa mtendaji mmoja, lazima wawe wengi.
Ndio. Idara kubwa Yanga Afrika hiyo.
Ewa, Yanga Afrika timu ya wananchi. Kwa hiyo
Bado kuna habari ya Engineer Hersi hapo.
kuna engineer anasema mpandia ndege bonge la striker ni mashine nyingine kutoka AS Vita. Anajua kutupia
Mayele anasubiri.
au naye kakosea. Mayele anasubiri, Mayele anasubiri.
Ameshapiga maeke.
Kwa hiyo mchezaji
Anaika ndo huyo Eli Kikabwe huyo.
anaitwa Eric Kabwe, alikuwa anacheza nyuma ya mshambuliaji mmoja hivi, yule jina lake limetoka kidogo, alivunjikaga mguu. Unajua huyu sio kama eti amekuja mbadala wa Mayele pale AS Vita. AS Vita unajua kama ni kiwanda.
Kama kiwanda, kama ilivyokuwa Mtibwa.
Ukiuza ewa, sasa Mtibwa naye sasa imetoka nje ya ile tatu ile kilichoikumba ni nini?
Mtibwa si imewapa Dickson Job na Kibwana Shomari. Mbona unawakataa jamani?
Mtibwa kweli ni chuo kwa Tanzania, lakini kwa sasa hivi tunajiuliza kilichoikumba ile timu ni nini? Unajua kutaka kugombania ubingwa mpaka kugombania kushuka daraja ni mambo mengine mawili.
Ndio. Sawa, tuongelee AS Vita.
Umeona? Huyu jamaa ndio mtu ambaye alikuwa akipokezana namba na Fiston Mayele pale AS Vita. Wakati nani Yan Makusu Mundele yule ndiye alikuwa chaguo namba moja. Kati ya huyu na yule mmoja anaanza mwingine anamaliza.
Ndio.
Sasa kama tunawapata wote wawili, lakini mimi kwa Yanga upande wa mbele kule kweli Yanga inahitaji washambuliaji kama watatu. Unajua uwezi ukawa na kwenye kabati ukawa na nguo mbili tu, zote zikichafuka. Kwa maana kama Mayele moja ikiibiwa itafanya nini?
Au moja ikiibiwa
Kwa hiyo unapokuwa na huyu ukawa na huyu na Mayele yupo, timu inakuwa imeenea upande wa mbele.
timu itakuwa vizuri.
Timu itakuwa vizuri sana. Yanga haihitaji maingizo mengi sana.
Bwana.
Zaidi hapo itakuwa ni kuharibu. Unajua mchuzi ukishaunga sana ukianza kutia mikono mbele unakuwa hata unogi.
Kuna kiberenge huyu Sauzi naye ndani ya nyumba. Kuna mtu mwingine Sauzi huyu bwana, huyu anaitwa Leonardo Castro wa nani huyu? Wa Kaizer Chiefs huyu.
Hivi unajua ngoja kwanza.
Yanga mnataka mpaka Waarabu wazungu.
Unajua Yanga kabla ya kuitwa wananchi huwa wana jina lao lingine linaitwa Umoja wa Mataifa. Unalitambua hilo jina au ulikuwa
Hilo bado nilikuwa sijazaliwa.
Na mpaka Pepe Kalle kaimba Yanga Afrika, Yanga Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kishakuwa Umoja wa Mataifa unajua mibendera inakuwa michanganyiko mchanganyiko mitimu mimi na mibendera mingi mingi.
Bendera ya njano, nyekundu.
Kwa hiyo nayo ile kuhusishwa na Umoja wa Mataifa wananchi si swala la kushangaa, ni swala la muda tu, tusubiri.
Yanga hii nataka mtu mpaka kutoka Afrika Kusini.
Sio Afrika Kusini wamekuja wa Bulgaria, wamekuja wa Brazil, huyu naye akija naye anakuja tu. Si Umoja wa Mataifa?
Yanga Afrika, ya Afrika nzima.
Yanga Afrika hii. Lazima tuko pamoja. Kwa hiyo sasa hivi Yanga itahusishwa na wachezaji wengi sana zaidi ya hawa tu. Wao kila kukicha anahusishwa wewe, anahusishwa wewe, anahusishwa wewe.
Sawa, kuna hii picha ya Aziz Ki tumalizie hapa ndugu yangu. Gazeti hili lote umelisoma wewe. Hii picha ya Aziz Ki kuna maneno hapa, maandishi hapa.
Kama kuna beki Mkameruni mambo yake safi. Yanga ifanyia Simba kitu mbaya.
Hapo ndo nilipokuwa napataka. Unadhani kitu gani?
Nahisi mimi ndani kulikuwa sijaingia sana, lakini ninavyoona itakuwa ni mchezaji. Lakini sasa mchezaji wa kugombania na Simba. Ni mchezaji gani? Simba sina kugombania naye kwa mchezaji sasa hivi.
Si nimesikia Saido.
Hivi wewe una mke wako, umemwacha, mimi nikamuoa, nitakutambia wewe?
Inaitegemea.
Hana kutambiaje wakati mimi unavaa kiatu nilichovua? Au kawa mpya?
Kama akifanya vizuri, sasa ndo wa kwako tena.
Wapi? Mtoto wa miaka 18 20 anaweza kushindana na miaka 38. Mimi hapa na 43 nitakimbia na mtoto wa miaka 18.
Hapo umemaanisha nini?
Mbio sasa umri ushakataa, mimi lazima nitoke. Umeona? Yanga na Saido sio kama Saido mchezaji mbaya watu wamuongee vibaya. Hapana, Saido ni bonge la mchezaji. Lakini kuna wakati nafika point hiyo kauli aliongea Zidane. Nafsi nataka, mwili haitaki, hautaki. Mechi kama mbili, mechi kama ya Tanzania Prisons, mechi kama ya Simba Uwanja wa Taifa. Umemwona Saido, nafsi inataka, mwili hautaki. Kuna wakati mmoja Alijaocho alikuwa anapiga pasi zinaingia tu, lakini mwili na uwezo wa kutoka pale kukimbia mpira kwenda kuuwai Inakuwa shughuli. Na tulishawaambia kwamba Saido kama kuna maamuzi magumu, kama kungekuwa, yani sisi wenyewe tulikuwa tunasema kama sisi ndio wenyewe tungekuwa tunasajili, kama sio viongozi, Saido naye tungefanya maamuzi magumu. Kumbe wakati tunafikiria hayo, Mungu anasema subirini, huyu atakuja kuyakanyaga. Basi kayakanyaga kweli, kwa sababu si mchezaji wa kuondoka kwa heshima kwa namna ile.
Ameakanyaga kweli.
Hiyo sisi tupata tubebe mabegi yake tunasindikiza barabara nzima. Si unajua Yanga hatuna shughuli ndogo. Wote tunaelekea airport tunamsindikiza Saido anarudi kwao, mfalme anastaafu. Si kwa staili ambayo ameondoka bila kuaga usiku usiku, utafikiri anadaiwa na baba mwenye nyumba. Haikustahili kuwa hivyo.
Asante sana. Kwa majina unaitwa nani?
Asante sana. Naitwa Twaha Twahiri Jafari. Ukipenda unaweza kaniita Mopao Mokonzi.
Mopao Mokonzi.
Muti ya Yanga Afrika.
Nitakuja tena hapa kukufuata wewe tu Twaha.
Karibu sana. Asante sana.
Nipe hichi kitu.
Asante sana. Baraka Mpenja, number 1.
Asante sana.
Mko vizuri, mko vizuri.
Nambari 1, sauti ya radi.
Sauti ya radi. Oh yes.
Naitwa Lwatan Abdulaziz, tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania, Mapembe Lukago, mabingwa wa kusafirisha bidhaa kutoka China mpaka Tanzania. Josen Traders, hawa ndio mabingwa wa kuuza vifaa vyote vya ujenzi, wanapatikana Buguruni pale Chama. Pia tunadhaminiwa na Jeff Trucks and Equipment Limited, Vunja Bei na Robi Sportswear. Endelea kufuatilia Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.